TV3. TV3. Game on.
Kuzungumza na Jackson Mwafulango, afisa habari wa Tanzania Prisons. Yeye sasa atuambie kwa upande wake, ana neno lake leo, atuambia mfungwa katoroka na pingu. Sasa sijui leo atatoroka au anaendelea kuzitafuta zile pingu. Jackie, habari yako?
Njema, mambo vipi?
Poa tu.
Kwanza nimefurahi nakutana na nyinyi tena, lakini kuhakikishie tu kwamba kama club tupo tayari kwa ajili ya mchezo huu wa leo. Wachezaji ambao tutawakosa confirm ni Nurdin Issa Chona aliumia goti mechi na Tabora United, Ibrahim Abraham aliumia goti mechi na Azam Football Club. Tunakwenda tukitafuta pingu yetu siku ya leo. Yaani club inakwenda kutafuta pingu yetu siku ya leo kwa sababu tunaamini pingu ndo kila kitu. Kwa hiyo pingu yetu tunakwenda kuitafuta siku ya leo. Lazima tuipate. Askari wako mtaani kwa ajili ya kutafuta pingu yetu na tunaamini tutaipata. Mechi ni ngumu, yes, lakini kama club tunaamini kwamba pingu ni ile ile, gereza tofauti.
Huhisi kwamba mnachoingia nacho na wenyewe kila mtu amejipanga, mnaweza mkafanya chochote kaza katokea ndani ya dakika 90?
Yeah, yes, kama unavyosema, lakini kama klabu tuko tayari kwenda kupambana. Nikuhakikishie tu wachezaji na morali kubwa, shauku kubwa. Mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka alishasema wazi anahitaji kupata matokeo mazuri, sio kwenye mechi hii, mechi zote, kwa sababu tunasema tufanye vizuri, nafasi nzuri iweze kuja. Kama timu tunaamini kila kitu kiko sawa, kila kitu kinakwenda vizuri na tuko tayari kufanya vizuri zaidi. Labda nikwambie wewe kwamba moto wa kibatari hauunguzi ukiutazama, ila una madhara ukiweka kidole chako. Watu wakitazama msimamo tuko mkiani, lakini ukitazama ubora wa Prisons ni timu bora. Yaani Prisons inapata sifa za timu mbovu kwa sababu haijapata matokeo mazuri, na kuna timu mbovu zinapata sifa Tanzania Prisons. Kwa hiyo moto wa kibatari hauna madhara ukiutazama, ila kidole ukiweka ina madhara yake.
Na labda kuna ahadi yoyote kwa wachezaji baada ya mchezo huu?
So far so good, hakuna ahadi yoyote mpaka hivi.
Na labda kuna ahadi yoyote kwa wachezaji baada ya mchezo huu?
So far so good, hakuna ahadi yoyote mpaka hivi sasa. Kwanza nisikitike na nitangaze kupitia kituo chenu ninyi kwamba kuna taarifa inatembea mtandao wa kijamii kwamba klabu imeahidiwa milioni 25 kwa baada ya mshindi mchezo huu wa leo, kwamba wadau na viongozi Tanzania Prisons. Hakuna taarifa kama hiyo. Ni taarifa ambayo tunaunganisha sisi na wachezaji wetu. Club ina afisa habari wake, club ina msemaji, CEO wa club Ajabu Adam Kifukwe. Taarifa ingekuwepo ingezungumzwa. Mpaka hivi sasa muda huu naongea na ninyi, hakuna taarifa yoyote ya ahadi ya club, ila wachezaji wetu huwa wanapata motisha kama kawaida ambavyo club huwa inatoa kuona ushindi. Tucheze na Mtibwa, tucheze na Ruvu Shooting na nani, huwa club ina taratibu wa kutoa motisha ambao ndio utaendelea hivyo. Lakini taarifa kwamba baada ya mechi ya milioni 25 hata tushinde goli 100 haijatoka, na ikitoka nitawaiteni waandishi wa habari, itaitoa.
Una neno gani kwa mashabiki kule katika mchezo huu?
Niwaambie tu kwamba kama jana mmoja aliweza kukunwa, mwingine anaweza kapakatwa.
Mmoja Hakika.
anaweza kapakatwa. Yeah, kwa sababu mwisho wa siku nasema kwamba unapoizima mwenzio anawasha. Mbeya ndio sehemu ngumu, ukizima huyu anawasha. Kwa watu waliozima wengine tunawasha Mbeya.
Shukrani sana Jackie.
Zaidi.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Naona mpo katika maandalizi kuelekea katika mchezo hapo sasa.
Maandalizi yapo, maandalizi tupo kwenye maandalizi.
Nawaambia nini sasa mnyama?
Mnyama anachinjwa mapema tu. Mnyama anachinjwa mapema kabisa, anauawa mnyama.
Na, mnasema kwamba mfungwa amekimbia na pingu. Mtazipata vipi leo?
Nakwambiaje? Akimbia na pingu, asikimbia na pingu, tunazikamata tu.
Hakika.
Kabisa tena.
Tuendelee kuzungumza mashabiki wengine hapa, habari yako?
Mimi niko vizuri. Tunasubiri, tunamsubiri mnyama tumchinje vizuri. Anachinjwa mapema sana yani.
Lakini ukiangalia ana hasira, akiangalia kule alichofanya mtani wake.
Tuangalie hasira. Yaani atuangalie hasira, sisi tunaangalia kumjeruhi mapema tu anakufa. Ndani ya dakika 20 ameshauawa. Tuko vizuri.
Ndani ya dakika 20, mchezo dakika
Ndani ya dakika 20 ameshachinjwa, tuko vizuri.
Mna uhakika?
Tuko vizuri yani, jeshi halishindwi. Askari huwa hashindwi. Anapigwa mapema tu.
Shukrani sana, shukrani sana kabisa.
Swari kabisa.
Mbeya wanasema.
Mbeya tuko fresh kabisa kama unavyoona.
Mmejiandaje sasa hapo kwa leo?
Yaani leo mnyama hatoki. Yaani hapa ulishawahi kuona mnyama anatoka hapa nani Sokoine hapa? Yaani hapa ni mwanzo mwisho. Muona bwana. Yaani hatoki. Yaani hapa ni mwanzo mwisho. Yaani hapa ni amepungua sana, tunafunga goli hizo mbili.
Na mwingine hapa kasema dakika 20 tu. Wewe unasema dakika ngapi?
Yaani dakika 90. Yaani zaidi ya goli, yaani goli mbili lazima tupige. Kabisa yani.
Mna uhakika?
Yaani uhakika upo. Yaani hatoki mtu hapa.
TV3. TV3. Game on.